Serikali mnaingiaje kwenye lawama? Serikali mnaingiaje kwenye lawama? Mnatakiwa mulaumike kwa sababu zipi? Sababu kubwa moja, wote mnaopata vinafasi vya ajira, vyeo, ni wabinafsi, ni watu ambao mnapata vyeo kwa ajili yako na familia yako, hamuishi kwa ajili ya watu. Kwa mujibu wa Biblia hii, katika moja ya mambo ambayo yalikuwa ndio Injili na neno la Mungu, Yohana alihubiri hivi katika Luka 3, Yohana alihubiri hivi, hiyo ndio ikawa neno la Mungu. Luka 3 mstari wa ngapi hapa? Mstari wa 7. Basi aliwaambia makutano ya wale waliomwendea ili awabatize, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi toeni matunda yatokanayo na toba, yapatanayo na toba, wala msianze kusema mioyoni mwetu, tunaye Ibrahimu ndiye tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba katika mawe haya Mungu aweza kumwinulia Ibrahimu watoto. Mstari wa ngapi? Mstari wa 10. Makutano akamuuliza, tufanye nini basi? Akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na mpe asiye na kanzu, na mwenye vyakula na afanye vivyo hivyo. Watoza ushuru TRA wakaja kubatizwa, akamuuliza, Mwalimu, tufanye nini sisi? Akawaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. Watoza ushuru na watunga sheria za kutoza ushuru, msitoze zaidi ya ubinadamu ulivyotakiwa kutoza. Askari nao wakamuuliza akisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msimdhulumu mtu wala msishtaki kwa uongo, tena mtoshwe na mishahara au mshahara wenu. Sasa tunaanza na hili jambo la kwanza la mwenye kanzu mbili amgawie asiye nayo. Kwa kipande kikubwa mlioingia, mliopata viajira, vyeo, mlio kwenye vyama, hasa Chama cha Mapinduzi, ni mnapigania wewe upate. Swali dogo na kuuliza, hiyo VX ulio nayo, nyumba ulizo nazo, pesa walizo nazo, wanavyovaa watoto wako, wanavyokula watoto wako, ndivyo anavyokula mlipa kodi? Tuna makosa tukikwambia wewe ni mla kodi wala sio kiongozi, kwa sababu ungekuwa kiongozi au msimamizi wa makusanyo na rasilimali za nchi, ungezitumia rasilimali hizo kuzigawa kwa watu wote sawa. Hilo haliwezekani. Ndo kazi ya neno la Mungu na Injili na mhubiri, natakiwa nikuhubirie hayo. Once usipofanya hayo, usipokuwa na moyo wa usawa, kumwona mwanadamu mwingine ni sawa na watoto wako, sawa na wazazi wako, tegemea huyu mtu atajitetea kwa njia hizo ambazo baadaye utaita uhalifu. Nchi ambazo wanadamu wanaishi kibinadamu na wana ubinadamu na wana utimamu kama Canada, Korea Kusini, nchi nyingi zilizoendelea huko nje za Skandinavia na nchi kadha wa kadha kwenye mabara ya Ulaya, mabara ya Amerika, Asia kwa mbali hivi, katika nchi ambazo zinajielewa, huwezi ukaona vibaka, wezi, utekaji wa watoto kwenda kuuza figo milioni 5, si milioni 10, kujiteka mtu ili atumiwe laki 5, milioni 10, kuweka sumu kwa ajili ya mwenzake. Huwezi kuona kirahisi hivyo. Na ndio maana baadhi ya nchi za Skandinavia kama Denmark, Sweden, nasikia kuna nchi nzima wafungwa wanakuwa 200, nao unakuta ni wafungwa ambao pengine walifanya ni wa nchi za mbali, wamefanya ni makosa ya ugaidi kweli, yani walileta madhara makubwa kwenye jamii, lakini sio hivi vimakosa makosa tu ambavyo vimeundwa na mifumo. Ni kwamba aliyeko kwenye kiajira anapigania tu bosi wake apate, yeye apate, yeye apande cheo, yeye haangalii hivi mimi hapa nilipo hivi, hawa naosema nawatumikia wana hali kama hizi. Hii ndio maana ya kutumikia.
Unaweza ukawa unatumikia, lakini wewe ndo ukawa na ulaji mkubwa, ukawa mtumwa. Mtumwa anaweza akawa mkubwa kuliko bwana wake, kuliko bosi wake. Ni kwa nini nyie watumwa ndo mna magari mazuri, mna nyumba nzuri, mnakaa kwenye ofisi na viti vizuri, mnakula vizuri? Nchi hizo hawafungi hata milango, kwa sababu mtu ataiba saa ngapi? Ataiba kwa ajili ya nini? Nyumba anajengewa, anasema tumekukopesha, alafu katika kulipa anakatwa katika posho anayopewa kama raia wa nchi hiyo. Mtu atapewa posho tu kwa wiki $200, $300, ukikalkulate na kuja 700,000, 800,000 kwa wiki. Akinunua nunua vitu hapo, watamkata hapo hapo na nyumba, watamkata hapo hapo na gari. Ataenda kuiba kuku ya nini? Ataenda kuiba mtoto akauze. Ataweka sumu kwa ajili ya mkuu wa mkoa, kwa ajili ya mwenzake, ili apate nini? Vimishahara vyenyewe vya fedha za wizi ambazo kwa kipande kikubwa honga malaya, kununua malaya, kuhonga mazi kwa kuzinizini. Kama nilimama unanunua vijana, unajiita lishangazi, swili bibi, unanunua kwa sababu umelaanika, umelaaniwa na hauna cha kukuburudisha, kwa sababu kukuburudisha ilikuwa ujione raha yako na utajiri wako, ilikuwa uone maisha yako ni kama maisha ya mtu mwingine, ilikuwa uone maisha yako ni kama maisha ya mtu mwingine. Lakini kwa sehemu kubwa mnaishi mmepata, kumbe mmepata aibu yako mwenyewe ya sasa na laana kubwa itakayokukumba wewe na kizazi chako. Na nakutangazia yeyote uliye kwenye chama kinachotawala, yeyote uliye kwenye serikali, uliye kwenye ajira, haujiuzuru. Acha huku kujiuzuru, kwa sababu pengine mumetofautiana ulaji na pengine hawa wengine wana nguvu kuliko wewe. Naongelea kujiuzuru kwa sababu unaiona dhuluma inatendeka mbele ya macho yako, lakini haujiuzuru. Haujiuzuru kwa sababu kuna kazi ulipewa ya kufanya ya kuleta haki na usawa, unaona umeshindwa. Sio kujiuzuru kwa sababu umelazimishwa na wenye nguvu kuliko wewe, kwa sababu wanaweza akakufanyia jambo fulani, kwa kuwa pengine hesabu zako na kikundi chako na connection yako imeferi, sasa ya wale ndio imekuwa na nguvu. Hiyo sio kujiuzuru kwa heshima na kwa maana ambako Biblia, neno la Mungu, inataka ufanye hivyo. Sasa mimi nakuonya kukwambia, maneno ya Mungu yanapotoa maonyo kama haya, yakishindwa kukugeuza na ukatubu, na mimi nikiongea kutubu, manake nazungumzia tubu juu ya mabaya yote uliyowahi kuyafanya kwa kuyaweka wazi, na vyovyote ulivyochuma kwa kutazama ubaya unapofanyika, na vyovyote ulivyochuma kwa kudhulumu, kwa ubaya, kwa rushwa, hivyo vitu vigawe kwa masikini na wale uliowadhulumu. Kama ndio kutubu huku, haiwezekani, haiwezekani. Laana hii inakuja juu yako kwa neno na kwa jina la Mungu. Maneno haya yakishindwa kukugeuza ukatubu, yanaenda kugeuka hukumu, yanaenda kugeuka mkosi, yanaenda kugeuka laana. Hivyo vitu utakuja kuvipoteza ukiwa unahangaika kujiokoa kwa sababu ya cheo chako, kuwa kwenye hatihati kwa sababu ya uhai wako ama uhai wa wanao. Laana ya milele ya Mungu na iwe juu. Narudia tena na maneno haya uweze kufahamu, yasipokuokoa, yasipokubadilisha, yatageuka laana, yatageuka mikosi, yatageuka hukumu. Naam, na laana hiyo na iwe juu yako, juu ya familia yako, juu ya watoto wako. Yeyote uliye kwenye chama tawala, unaona mnasema mnasimamia, mnasema mnaisimamia serikali, unaona wanafanya mambo mabaya, umeshindwa kujiuzuru kwa sababu kushindwa kuwabadilisha ambao ndio umewaajiri wewe, manake unashiriki ama umeshindwa wajibu wako, itakiwa ujiuzuru kwenye hicho chama.
Yeyote uliyeko kwenye kiajira cha aina yoyote, ni askari, ni hakimu, ni mwalimu, ni mfanya, ni afisa, ni wapi na vikazi vingi ambavyo vingi havizalishi chochote, TRA na popote, unaona dhuluma ikifanyika, unashindwa kujiuzuru, unashindwa kujiuzuru. Ni waziri, ni rais, ni mbunge, unashindwa kujiuzuru unapoona mateso, mauaji, watu wanajiteka kwa ajili ya 500,000, kwa ajili ya milioni 2, kwa sababu haujui kwamba ni kushindwa kwako kujiuzuru ndo kuliko leta ugumu, kwa sababu mngekuwa mnajiuzuru kwa kushindwa kuwajibika au kwa kuona ubaya ambao unashindwa kuusimamia na kuubadilisha, naamini kabisa tawala hizi zingetikisika na kuanguka. Lakini wewe umeshikilia, utafikiri kurupa, si kwa Kiswahili mnasema kupe, umeshikilia ng'omba na konda, umeshikilia tu, umeshika tu, unanyonya tu, unanyonya, unachukua tu mshahara, unachukua posho za safari, unafanya yote unayofanya. Mimi nikwambie, kwa vyovyote vile, laana ya Mungu iko juu yako, laana iko juu yako. Lakini natangaza, yeyote unayeona uovu, dhuluma, uliye mbinafsi, unayejipigania wewe tu, unayeangalia ni kwa namna gani wewe tu utapata, utabaki kwenye kazi, utapanda cheo, utapata cheo zaidi, hauangalii maisha ya wengine wanaolia na kuumia. Nasema laana na iwe juu ya cheo chako, laana na iwe juu ya familia yako, laana na hukumu ya Mungu iwe juu ya familia yako, iwe juu ya watoto wako, iwe juu ya wazazi wako, ili na wewe uone kuugua, uone kuumia kama hao wengine wanavyoumia, kwa neno la Mungu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Mungu, kwa uwezo wa Mungu. Mungu akafanya jambo juu ya familia yako, juu ya nyumba yako, juu ya wazazi wako. Yeyote unayeshiriki namna yote inayopelekea watu kulia, inayopelekea watu kujitetea kwa namna ya kufanya uovu wa aibu, kwa sababu ya wewe umeweka mazingira magumu kwa kushindwa kutimiza wajibu wako, na umebaki umeng'ang'ania tu, unalaumu watu wengine, kusema wengine wale ndio sababu, wengine wale ndio sababu, yule ndio sababu, yule ndio anaupiga mwingi, yule ndio anafanya vibaya kuliko sisi. Kwa hiyo kama ni baya la kumpata limpate yule. Hata wewe ulitakiwa kujiuzuru. Hutaki, twende. Najua manabii, mitume na wenyewe wanapambana, na wenyewe wanapambana, na wenyewe wanapambana kumwaga mafuta, wanakanyaga mafuta, wanawapaka mafuta, wanawasafishia nyota, na wenyewe wanapambana, wanakuja kwenye ofisi zenu, wanakuja kwenye majumba yenu, wanakuja wanawatabiria vyeo, wanawatabiria mafanikio, wanaangusha watu wanaowaza mabaya juu yenu. Na mimi namuomba Mungu afanye linalowastahili, afanye immediately, afanye kwa uwezo wake, afanye kwa huruma zake. Ifike mara Mungu muumba mbingu na nchi awahurumie wote wanaolia, wote wanaoteswa, wote wanaohangaika kutafuta walao mlo mmoja kwa sababu ya mifumo migumu ya ubinafsi wa mliopata vinafasi kwenye ajira, kwenye serikali, kwenye utawala. Naambieni lawama zote kwa neno la Mungu, lawama zote mnazistahili kuzipokea. Lawama zote za Afrika. Tunaishi kama viroboto, tunaishi kama kunguni, watu wanaishi, tunaishi kwa namna za kubahatisha bahatisha tu, za kubeti kubeti tu, wanazunguka kwenye makanisa ya viganga vya kienyeji ambavyo vimejiita vinabii, vinasafisha nyota na vikemei mnaosababisha mabaya hayo. Watu wanaishi wanabeti kwa mtume huyu, wanabeti kwenye mitandao, wanabeti huku. Tunaishi maisha ya kubeti, hakuna kanuni ya watu kufanikiwa kwa sababu ya ubinafsi wako, na unajiita unaweza kuongoza, unaogopa masharti na maagizo ya wazungu kule, unaokoa maisha yako na kuangamiza taifa lako na watu wako. Mungu wa rehema na neema akahukumu kati ya maneno haya ninenayo na unabii wa manabii za waliowazunguka kuwasafishia nyota, kuwatabiria unabii wa mafanikio na kupanda cheo, kuwatabiria Na kuwaombea baraka juu yenu. Mungu na akaamue, Mungu na akahukumu.